Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Huku mambo yakiwa yanaendelea kuwa changamoto nzito zaidi kwa upande wa pili, naweza nikasema kwa upande wa Diamond Platnumz ndo kwanza kabisa hana habari. Wale wote ambao wanazungumza yeye anawaangalia kwa mbali na kuambia mbona mnapoteza muda, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea huko nchini Afrika ya Kusini kiukweli naweza nikasema Simba hana shida tena na wale wote ambao wanazungumza zungumza au kupiga mdomo. Kiukweli naweza nikasema mahusiano yake yamekolea au yamepamba moto, kwa sababu yanayoendelea au yajayo yanafurahisha. Juma Lokole ni moja ya watu ambao ni wa karibu sana na hii familia. Amejaribu kudokeza jambo hili baada ya Simba kuweza kwenda nchini Afrika ya Kusini, lakini watu hawakuweza kuelewa. Lakini pia vile vile ukaribu na mambo ambavyo yaliendelea kuwa, watu bado walishindwa kuelewa kwamba nini kinachoendelea. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa tunaweza tukasema Wambea sifuri, lakini Diamond Platnumz pamoja na Zari wanaongoza kwa mabao 5, kwa sababu wale wote ambao walikuwa wakilizungumzia vibaya kwa maana ya penzi lao la Diamond Platnumz pamoja na Simba, sasa wataendelea kuinamisha vichwa chini, kwa sababu Simba ndo tayari kwanza meli imekwisha ng'oa nanga. E bwana, mambo ambayo yanaendelea nchini Afrika ya Kusini usingoje kusimuliwa. Wewe naweza nikasema sehemu pekee ambayo unaweza ukapata story zote ambazo zinaendelea huko ni Matukio Online TV, kwa sababu tumeweka kambi na tupo tayari kwa ajili ya kukuhabarisha kila wakati ambapo tunapata zile updates ambazo zinakuwa zinatufikia mara moja, basi tutakujulisha. Cha kufanya ili uendelee kupata taarifa zote ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo zito kidogo, kwa sababu jana usiku Simba mwenyewe alisema sijui kama kutakuwa kuna kulala leo hii mtoto wa Sandra. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yanakuja kuwa changamoto kidogo. Simba yupo nchini Afrika ya Kusini ndani ya mwezi mmoja mpaka miwili, kutokana na taarifa ambayo aliitoa yeye mwenyewe, lakini wengi zaidi walikuwa wakijiuliza ni kwa nini atakuwa huko. Lakini hizi naweza nikasema ni mbinu ambazo wamekuwa wakizifanya wasanii wakubwa na wamekuwa wakifuata mara nyingi pale ambapo wanatakiwa kuachia kazi zao na kuachia album. Kwa mfano kama hivi Simba ambavyo ametukwisha tudokeza kwamba anakwenda kuachia albamu yake, basi huchukua sehemu au huondoka sehemu na kwenda sehemu yenye utulivu nje na nyumbani, na hivyo basi wakati mwingine huzima hata simu zao ili waweze kupata utulivu ulio sawia na unaotakiwa. Sasa Simba huko tunatambua anayo familia. Kwa nini asingeenda Kenya? Mbona hata Kenya pia kuna utulivu wa kutosha, lakini pia vile vile mambo mengine yapo hivyo. Lakini hata Bongo pia Simba anayo nafasi kubwa ya kuweza kufanya shughuli zake bila kupewa bugza na mtu yoyote yule. Kwa nini alishindwa kufanya hivyo? Swali linakuja hapo na watu ndipo ambapo wanaendelea kujiuliza maswali mengi ambayo majibu yake ni machache. Lakini ishu kubwa ni mahusiano yake. Lakini leo hii pia baada ya jana kutuonesha akiwa anaendelea kuenjoy na watoto wake huku anafanya vitu vikubwa na vizito zaidi, lakini mwisho wa siku tuliweza kuona promise ambazo alikuwa amewapromise watoto wake hatimaye amezitimiza leo hii. Lakini kubwa kuliko ni bata ambayo imeweza kutengenezwa na yeye mwenyewe, ambao anaendelea kuenjoy yeye na mrembo wake bibie Zari the Boss Lady. Kiukweli mimi naweza nikasema mashahidi wanaweza wakawa wanao ukweli au wanaweza wakawa wana jambo lolote lile la kutudokezea, lakini ukiona unataka kupata taarifa kama hizo ni kubaki Matukio Online TV, kwa sababu tumepata source yenyewe ambayo inakuwa inatupenyezea na tunaweza kupata news zenyewe. Lakini moja kwa moja naweza nikasema jambo hili limekuwa ni jambo kubwa, kwa sababu Diamond Platnumz matamanio yake, lakini pia vile vile mama yake tuliendelea kuona akiwa anamsisitiza na kutamani sana kuweza kuona kijana wake anakuwa na mahusiano ambayo yapo stable, kwa maana ya kwamba anatulia, lakini pia vile vile kuoa. Anakuambia kuna nyakati aliweza kumtandika makofi kabisa Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikuwa akikifanya, kwa maana ya kwamba alikuwa akishindwa kuweza kuheshimu mahusiano, na hivyo basi alikuwa akijaribu kurukaruka bila kuwa na msimamo. Na mara nyingine pia anakuambia aliweza kuacha wanawake ambao hata yeye pia aliwapenda, lakini watu kwa kuwa walikuwa hawajui ukweli waliendelea kumlaumu Bi Sandra na kusema kwamba amekuwa akichagiza kwa ukubwa zaidi kuweza kuvunja mahusiano ya kijana wake, jambo ambalo si la kweli. Sasa kwa nini mambo yanakuwa hivyo au kwa nini story zinakuwa tofauti tofauti kwa namna hiyo? Mimi kiupande wangu naweza nikasema Simba anayo sababu kubwa zaidi ambayo anapaswa kuambia mashabiki wake, kwa sababu mashabiki wake wamekuwa ni watu ambao wanamsupport kila kukicha, lakini pia vile vile matamanio ya mashabiki wake ni kuweza kuona anaoa na ili aweze kutulia. Sasa jambo hilo pia huenda likawa ni jambo gumu kwa Platnumz kwa sababu maisha yamekuwa ni changamoto sana. Lakini kwa sasa naweza nikasema moja kwa moja huenda mahusiano yake yakarudi kama vile ambavyo wengi wanatamani. Lakini tumeweza kujaribu kuweza kufuatilia maoni mbalimbali ya watu, kila mmoja alikuwa akitamani kuweza kumuona Diamond Platnumz Simba akitulia na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, jambo ambalo kiukweli hata Mama Dangote mwenyewe anakwambia anawashangaa sana watu ambao wakiwa wamekuwa wakizungumza na kudai kusema kwamba Simba amekuwa na mzozo au mgogoro mkubwa zaidi na au yeye mwenyewe Bi Sandra na familia nzima wamekuwa na mgogoro na Zari, jambo ambalo si kabisa, kwa sababu yeye anakwambia kila wakati amekuwa akifanya mawasiliano na Zari, na hivyo basi amekuwa akiwashangaa tu mnapozungumza kitu ambacho yeye mwenyewe hakitambui. Kwa hivyo jambo hilo naweza nikasema ni jambo zito kidogo, kwa sababu tayari mama mkwe amekwisha kumkubali moja kwa moja. Sasa jambo hilo linakuwa ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapendwa na watu wengi. Mashabiki wake kiukweli wamekuwa wakiendelea kuonesha mshikamano na pia vile vile wamekuwa wakiendelea kuonesha support yao kubwa zaidi. Simba ni mtu hatari, huku watu wakiendelea kuzungumza na kupiga mboyoyo nyingi, yeye ndo kwanza kabisa hana habari, ameweza kujifungia huko nchini Afrika ya Kusini na huku akiwa anaendelea kutengeneza albamu yake, lakini pia vile vile albamu yenye matumaini, albamu yenye kila kitu ambayo inatuaminisha tena Watanzania tuamini kwamba mwaka huenda zamu hii ikawa ni zamu yetu kuweza kupata tuzo za Grammy ambazo ni tuzo kubwa zaidi ulimwenguni. Sasa jambo hili naweza nikasema ukiachana na mambo yote, sasa ameendelea kula good time na familia yake, na kama ambavyo unavyotambua mambo ya Simba, kila anachofanya basi atachukua na watu muweze kuona, mashabiki wake muweze kuenjoy na kufurahi. Lakini hilo ndilo jambo kubwa zaidi ambalo linaendelea kutushangaza kwamba kwa nini Simba asingeweza kuileta tu familia yake, au ameona sasa iwe zamu yake yeye kuweza kuelekea huko. Jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo zito, linatakiwa apewe pia vile vile pongezi na heshima kubwa. Huyu ni msanii mkubwa na pia vile vile mahusiano yake inatakiwa yaweze kuheshimiwa sana. Diamond Platnumz ni taswira, kila mmoja ana focus kumwangalia Simba kwamba nini anakifanya Simba ili na yeye pia aweze kufanya, lakini pia vile vile vijana wengi wamekuwa wakimfuata. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea kwenye masuala yake ya mahusiano ya kuweza kustiki na kuipenda familia yake kupita, basi naweza nikasema linaweza likawa ni funzo kubwa kwa vijana ambao wamekuwa wakichipukia, lakini pia vile vile vijana mbalimbali ambao wameendelea kuomba na kufata nyenendo zake, kwa sababu nakwambia tu kwamba kama utafata kuweza kufata mienendo ya Diamond Platnumz, una asilimia kubwa sana ya kuweza kufanikiwa kwenye kila kitu, kwa sababu Simba ni mtu hatari, ni mtu ambaye amewafunza watu wengi na ni darasa tosha. Kwa hivyo vijana wanapaswa kuwa makini pale ambapo wanachagua vitu vya kufata. Diamond Platnumz anaendelea kuenjoy na familia yake, lakini pia vile vile Zari anaendelea kushangazwa. Alikuwa wapi wakati wote Simba na kwa nini ilikuwa vile mpaka wakaweza kutengana? Lakini moja kwa moja naweza nikasema unaweza nafasi kubwa ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.